Muda gani ambao Irene alitumia kubadilisha dini kabla ya ndoa? Yaani ni muda gani baada ya kuwa Muislamu ndo mpaka mkaja mkaoana?
Kwanza unajua ndo maana hata hivi vitu tulikuwa tunaviweka sana privacy kwa sababu ya mimi nilikuwa najaribu kuongea naye sababu tunakuwaje, tuna imani tofauti. Yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu na hivi na hivi. Unajua kitu kikubwa kwenye mahusiano ni maelewano na makubaliano. Kwa hiyo tulikaa tukafikia tamati, tukaona iwe hivi, akaridhia kwa nafsi yake, wala hakushawishiwa na mtu.
Kabisa.
Kwa hiyo ikatokea hivyo, ikawa hivyo. Baada ya kuwa hivyo ndo mambo yakaenda.
Ni muda gani sasa? Yaani tuseme labda alislim wiki tatu kabla ya ndoa.
Kama wiki tatu. Yeah. Yeah.
Kwa baada ya wiki tatu kukubali kuwa Muislamu na ndoa kabisa.
Naam, ikabidi ni mnusuru na ndoa.
Umnusuru na ndoa.
Naam.
Hatari nakwambia.
Hatari kabisa.
Hatari. Na japokuwa hili watu wengi wanakuwa hawajibu sana, lakini si vibaya, pengine wewe tunaweza tukabahatika ukatujibu mpaka mnafika hatua ya sasa bwana tufunge ndoa. Ni wewe Dogo Janja ulisema Irene mimi nataka kukuoa. Au Irene alisema Dogo Janja, kwa kuwa mimi nimekuelewa na niko tayari chochote kwa ajili yako, niko tayari kubadilisha dini. Niko tayari kuolewa yani.
Watu wengi ambao nimewahi kuwa nao kwenye mahusiano walikuwa wanasema wananipenda, lakini Sheila unanipenda na ananipenda yake na nampenda yangu ilikuwa inamaanisha, na ndio maana nikamnusuru na ndoa.
Ukamnusuru.
Au mmenusuriana?
Tumenusuriana. Yaani kwa Kiislamu ni kunusuru, si ndio?
Mmenusuriana.
Yeah, of course.
Sababu tunainusuru pia dini.
Yeah, unanusuru dini.
Kwa hiyo kamwambia, unaona bana eh? Alafu unajua pia ili swala limewashtukiza watu wengi sana na limekuwa na mshtuko mkubwa sana kulingana labda na swala la umri wa mimi na Sheila.
Sana kiukweli.
Ndio.
Unaona bana eh? Lakini kwa katika sunna za Mtume, Mtume alimuoa Bi Khadija akiwa na miaka 40, yeye Mtume alikuwa na miaka 25. Alafu mimi nimefanya hivyo kuepuka dhambi ya kuzini cha kwanza. Alafu nimeepuka dhambi ya kuzini na pia yale maisha ya mimi, ujue sina mtoto eh?
Ulishachoka.
Yale maisha ya kuwa na mtoto nje ya ndoa, nje ya nini, ni vitu ambavyo nisingependa vinitokee kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ili niviweke vitu katika mstari, lazima nijihakikishe niwe katika ndoa ili niweze kufanya vitu ambavyo viko na baraka. Yeah.
Uweze kupata mtoto na nini.
Naam.
Haya, takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
Kwa hiyo hilo ndo ambao ulilizingatia zaidi. Unahitaji mtoto lakini hukutaka mtoto nje ya ndoa
Yeah. Na nahitaji na pia kuepuka dhambi ya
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 kuzini.
kuzini.
Yeah.
kuzini.
Kwa hiyo ulivyomwambia swala la kubadilisha dini awe Muislamu haikuwa gumu kwake?
Ilikuwa ina utata, lakini unajua hamna, anakuambia hisia huwa tamu zaidi pale moyo unapochagua sehemu ambayo akili itatulia. Unaona eh? Kwa hiyo tuliridhiana.
Kwa akakubali, yani haikuwa ngumu.
Naam.
Baada ya kumwambia akasema
Yeah.
Na mahusiano haya na Uwoya Dogo Janja mlianza kwa muda gani?
sawa.
Sasa tunarudi nyuma nje ya ndoa sasa. Kwa muda gani mlikuwa na mahusiano?
Mwaka.
Mwaka mmoja.
Kwa muda. Kwa hiyo kumbe ile siku ile hapo wakati tunazungumza na Madii na Babtale alivyokuwepo ukatukatalia.
Unajua hivi vitu tungeweza kuviongea muda sana, lakini kuepusha midomo ya walimwengu, unajua sio kila mtu atatakia kheri. Kuna wengine, kuna watu ambao wana uwezo zaidi yangu, wana nini, kwa sababu watu wengi kwanza wamekuwa wakiamini kummiliki yule labda uwe na miela ya hivyo nini, lakini mwisho wa siku mapenzi ni kitu ambacho kipo kimeumbwa. Alafu kwa mimi nilivyomuona Irene, sijamwangalia katika hiyo picha ya Irene, unaelewa eh? Ni mwanamke ambaye ana vision, ni mwanamke ambaye anaweza kanielekeza hiki kifanye, hiki fanya. Na ndio maana hata mahusiano yetu tulikuwa tunajaribu sana kuyaweka private kutokana na
Siri.
Maneno.
watu, publicity tulikuwa tutaki.
Na hivi sasa hivi umeoa, uko naye, maneno ya waja yanakuwaje? Kwa sababu unajua yanasemwa mengi ukiangalia kwenye mitandao. Je, watu wako wa karibu ukiachia watu wengine kwenye mitandao wanalizungumziaje hili?
Cha kwanza tulishajiandaa kisaikolojia. Kwa hivi vitu lazima vitatokea tukiwa ndani ya ndoa.
Maneno yapo tu.
Maneno yapo tu na aliumbwa, rafiki wa mdomo ni maneno.
Kwa hiyo watu waache tu waseme, lakini mwisho wa siku mimi nimefuata moyo wangu, yeye kafuata moyo wake. Unaona? Kwa sababu hamna mtu ambaye hana vitu ambavyo viko nyuma ambavyo ashakuvifanya. Sababu mimi paka naamua kuingia katika ndoa pia, sidhani kama nitakuwa tena na ushamba. Mpaka nimeoa ujue kwamba nimefunga break. Ushaona? Na yeye paka anaamua kuingia katika ndoa amefunga break. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimiana. Mimi naweza kusema kwanza licha ya mapenzi ya mimi na mke wangu, ni zaidi ya rafiki kwangu. Yaani ni mtu ambaye naweza nikamueleza kitu changu ambacho yani siwezi kumwambia mtu mwingine, nikashare naye na naweza kanishauri katika njia ambayo ni sahihi na nikafanya kafanikiwa. Ni mtu ambaye anapenda kuniona napiga hatua.